Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we, Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haiyo. Ah, katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, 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 wewe.
Wewe ni Mungu we.
Haleluya.
Na mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Askofu Moses Nkunja wa kanisa ya Liberty Worship Church. Tuko hapa Gikomba, tuko hapa Gikomba. Watu wa Nairobi, wiki hii tupatane pale Gikomba, hapo karibu na Kamukunji Ground. Gikomba, watu wa Gikomba please, karibuni. Hapo Gikomba ni ya Kamukunji Ground, katikati ya Kamukunji Ground na Jua Kali, karibu na Footbridge hapo Gikomba. Karibu Mombasa, Mombasa tuko pale Kongowea hapo sokoni karibu na main gate Masandukuni. Tukutaneni kesho na Mungu atawabariki. Nataka leo ninene neno la Bwana kwako, na najua kwamba Mungu atakubariki. Umekuwa rafiki yangu and I bless you in the name of Jesus. You are my member. Si lazima wewe ni mshirika wangu, ndiposa kila siku ya Saturday masaa kama haya tunapatana wewe. Mungu akubariki. Hebu tufungue na mimi kitabu ya Marko chapter number 10 as from verse 46. Inasema hivi: and they came to Jericho, and as they were leaving Jericho with his disciples and a great multitude, Bartimaeus, a blind beggar, the son of Timaeus, was sitting on by the roadside. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and saying, Jesus, son of David, have mercy on me. Number 48. And the many rebuked him, telling him to be silent. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. Jesus stopped and said, Call him. And they called the blind man, saying to him, Take heart, rise, he is calling you. Ninataka mchana wa leo mtazamaji wangu niongee na wewe. Maandiko yanatuambia mambo ama history ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimaeus, na maandiko inasema ya kwamba huyu Bartimaeus alikuwa amezaliwa akiwa haoni, na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni Bartimaeus mwana wa Timaeus, yaani yeye mwenyewe baba yake alikuwa anaitwa Timaeus, na wakati ambao alizaa mtoto na akaona ya kwamba huyo mtoto alikuwa ni kipofu, na yeye akamuita Bartimaeus. Yaani jambo la kwanza nataka unielewe ni ya kwamba maana ya Timaeus yaani ilikuwa ni ya kwamba ni huzuni. Na wakati huyo mzee alipata huyu mtoto wake, na yeye akamuita Bartimayo, yaani maana yake ni mwana wa huzuni. Yaani baba yake anaitwa huzuni, na mtoto akazaliwa akasema aitwa mtoto wa huzuni. Na maandiko inasema Bartimayo, maana wakati alizaliwa aliambiwa ni mwana wa huzuni. Nimekataa leo mbele za Bwana ya kwamba sitakuwa mwana wa huzuni, ya kwamba mapito yote yaliyopitia wazazi nimekataa.
Usiyapitie. Ninasema mapito yaliyopita watu wa kwenu lazima uyakatae, maana neno lake Bwana linatuambia ya kwamba Bartimayo alikuwa, maana alizaliwa akiwa jamaa haoni, baba yake akasema huyu ni mwana wa huzuni, yani mtoto wa huzuni, mtoto ambaye yani analingana na neno la baba yake. Vile baba yake anaitwa huzuni, mtoto akaitwa mtoto wa huzuni. Maandiko yanasema Bartimayo alikuwa kazi yake ni kuomba, alikuwa anakaa yani kando ya njia akingojea watu wale wanapita njiani wapate kuomba msaada, apate kuomba wamsaidie. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Bartimayo akiwa kando ya njia, siku moja Yesu akawa anapita hiyo akiwa anatoka Jericho, na maandiko yananiambia watu wengi walikuwa wanakuwa na yeye, na Yesu Kristo alikuwa anatoka mji wa Jericho, na neno lake Bwana, wakati Bartimayo alisikia commotion, aliuliza ni nini kinachoendelea, na wakamwambia ni Yesu Mnazareti ambaye anapita hapa leo, ni Yesu anapita. Na maandiko yanasema Bartimayo akaanza kuitana akilia akisema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yani hilo ndilo neno Bartimayo alilitumia, alisema Yesu, ninataka huruma yako. Yani maandiko yanasema Bartimayo tena alikuwa amekaa, hakuwa anamuona Yesu kwa maana hakuwa na macho, lakini neno lake Bwana linatuambia wakati alisikia ni Yesu anapita, Bartimayo alianza kulia akiitana, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Na maandiko yanasema Yesu wakati watu waliona vile Bartimayo anapiga nduru, vile Bartimayo anaitana, watu walianza kumkemea, watu walianza kumnyamazisha, watu walimwambia atulie, yani walimwambia ni kelele. Ninataka niongee na watu ambayo mchana wa leo ya kwamba unanisikia mahali ulipo, na kuna matatizo ambayo ni generational yanayofuata maisha yako, kuna shinda generational unasiona zinakuandama. Mchana wa leo ninasema katika jina la Yesu, ninaachilia upako wako Bwana juu ya maisha ya mtazamaji wangu, maana neno lake Bwana linaniambia walipiga kelele akisema, Yesu, ninataka huruma, ninataka unihurumie, Yesu mwana wa Daudi. Na maandiko yanasema vile Yesu alikuwa akienda, alikuwa amempita tayari. Neno lake Bwana linatuambia na Yesu akasimama, yani neno lake Bwana linatuambia Yesu akasimama, Yesu akasimama kumusikiza, Yesu akasimama ili apokee yani ujumbe wake Bartimayo. Na neno lake Bwana, watu wengi hawakuwa wanataka Yesu amsikize, lakini maandiko yanatuambia na Yesu akasimama, na Yesu akasimama. Leo hii katika jina la Yesu, kuna visirani leo hii ninataka visimame. Kuna madeni yamekuandama, kuna matatizo ya kindoa, kuna shida ya kifinances zimefuata maisha yako. Ninataka neema yake Bwana yasimamishe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema na akasimama. Yani Bartimayo alikuwa barabarani tu, Yesu alisimama na akasema, Bartimayo aletwe. Kuna watu walikuwa wanamkemea Bartimayo wakimwambia nyamaza. Kuna watu wa kunyamazisha, wanamwambia tulia brother, wanamwambia wewe ni kimbelembele, wanamwambia wacha kelele. Lakini yule alikuwa na shida ni Bartimayo mwenyewe. Alipasa sauti yake na akasema nihurumie. Ninasema siku ya leo mtanyamazishwa. Ninasema kuna watu, kuna roho ya kukunyamazisha wakati unafanya biashara, kuna roho ya kukunyamazisha wakati unapanga ndoa, kuna roho ya kusema nyamaza wakati makanisa, wakati revival inataka kuanza, kuna roho inakuja ninasema nyamazeni. Yani roho hii iliambia Bartimayo anyamaze. Ndio hii iko Kenya leo hii ya kwamba tunaona shida iliyopo makanisani kwa jina la corona, lakini kile ninajua ya kwamba kuna roho inakwambia nyamaza. Hata kama ulikuwa ukiita Yesu, unaambiwa nyamaza. Wakamakazaya, kanisa zimenyamaza miezi minne iliyopita, kumekuwa kumetulia. Kuna roho fulani watu wakuwa wanaielewa, lakini inanyamazisha, inasema watoto wakae shuleni, yani nyumbani. Wanasema hakuna watoto wanastahili kwenda kanisani. Hiyo roho inasema wazee walio na miaka 58 hawawezi wakaenda kanisani. Hiyo ni roho gani kama si hii roho ilijaribu kukemea Bartimayo? Hii ndio roho ambayo imesimama Kenya, inasema ya kwamba kwa ajili ya korona watu wastahili kuomba, kwa ajili ya korona watu wasiende kuabudu. Lakini ninakwambia ya kwamba wakati huo Bartimayo aliambiwa nyamaza, aliongezea another volume. Ninakwambia mtazamaji, usinyamaze. Ninasema usinyamaze. Unaweza kuwa hali yako sio nzuri, lakini usinyamaze. Pasa sauti yako, muite Bwana, lazima jawabu itaonekana. Na maandiko yanasema Yesu akamuita Bartimayo, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unataka nikusaidiaje? Bartimayo akamwambia Yesu, ninataka macho yangu, I want my sight. Ninataka macho yangu, nataka kuona macho yangu, nataka kuona tena, nataka macho yangu. Ninanena na wewe siku ya leo ya kwamba Yesu akungesi ni nini Bartimayo anataka. Alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Na Bartimayo akasema macho yangu, akasema macho yangu. Ninasema siku ya leo mtazamaji wangu, ninasema sijui unataka Yesu akufanyie nini. Unaniangalia kwenye runinga, sijui your prayer request, unataka tupeleke mbele zake Bwana siku ya leo. Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Na akasema ninataka kuona. Yaani akasema shinda yake, akasema I want my sight. Ninasema Yesu akamwambia, your faith has made you whole. Yaani imani yako imekuponya. Na maandiko inasema macho ya Bartimayo yakafunguka. Ninasema yakafunguka leo hii katika jina la Yesu. Kuna vitu shetani amefunga maishani mwako, lakini kama macho ya Bartimayo yalifunguka, linafungua maisha yako, linafungua ndoa yako, linafungua watoto wako, linafungua shamba lako, linafungua biashara yako. Maandiko yananiambia na Bartimayo akaona na akamfuata Yesu. Ninaongea na wewe siku ya leo ya kwamba uponyaji wako. Bartimayo alipoona Yesu, yani alimfuata Yesu nyuma. Bartimayo hakuachwa tena, alimfuata Yesu. Lazima Bartimayo alikuwa anaimba wimbo akisema, nimeuona mkono wake Bwana. Huenda Bartimayo alikuwa anafuata Kristo akiimba wimbo tu akisema, mimi kwangu nimeuona mkono wake Bwana. Yani kuna watu walikuwa na mnyamasisha, lakini alikataa kunyamaza. Ninakwambia kanisa la Kenya, kataa kunyamaza. Wahubiri wa nchi hii, kataa kunyamaza. Ninasema ya kwamba huenda msaada unapeanwa kunyamasishe, lakini kama unanisikia, Bartimayo aliendelea kupiga kelele na kusema hakuwezekani, na kusema lazima Yesu anisikie. Na maandiko yananiambia wakati alipata kuona, alimfuata Kristo njiani akiimba wimbo mpya. Ninasema leo hii ninaachilia wimbo mpya katika anga yako siku ya leo. Unaweza kuwa matatizo yako yamekaa miaka mingi kama ya Bartimayo. Inaweza kuwa ya kwamba hiyo ugonjwa umekaa miaka mingi kama ule wa Bartimayo, lakini siku moja Yesu hahitaji wiki mzima, Yesu hahitaji mwaka, Yesu anahitaji one day. Linanena na mtu uliye nyumbani, Yesu ni one day kubadilisha maisha yako, one day kubadilisha anga yako, one day kuponya maisha yako ni one day. Bartimayo akufanyiwa animation, akupelekwa operation. Bartimayo aliambiwa from today you are free. Aliambiwa tu Bartimayo, from today I set you free. And the Bible says Bartimayo akaona na akamfuata Yesu bila kushikwa mkono na mtu yoyote. Ninanena na mtu siku ya leo, umeshikwa mikono siku nyingi, lakini siku ya leo ninaachilia upako wake Bwana juu yako. Bartimayo aliletwa asubuhi akishikwa mikono, akaambiwa hapa ni pale umezoea kukaa, lakini Bible inasema wakati alipona alimfuata Kristo. Na ninaamini, ninasema leo hii, ninaamini wale walimpeleka wakamwacha njiani, wakati walikuja jioni hawakukuta Bartimayo mahali pale. Ninasema waliomleta asubuhi walikuja jioni huenda kumchukua as usual, lakini hawakumpata. Wakaambiwa alikuwa hapa, lakini amefuatana na Yesu. Ninanena na mtu aliye nyumbani, kuna mahali umeachwa, kuna mahali wamekuweka. Ninasema kuna chupa ya uchawi walifungia picha yako na wakachimbia mahali fulani. Ninasema, ninanena na mtu ambao uliwekwa mahali, ninasema watakuja lakini watapata au yuko. Ninasema au yuko, I say you will not be there. Maana walikuja kuchukua Bartimayo kama vile ilivyokuwa kawaida yao, wakakuta jameni, ni nani amemchukua mbele yetu? Akaambiwa hakuna mtu aliyechukua yeye, ametembea yeye peke yake, maana amepata macho yake tena. Ninasema mtu aliye nyumbani unayenisikia leo hii, umekuwa unashikwa mikono, umekuwa ukiongozwa na watu wengine, yani ujijui, wengine ndio wanajua kile utakula, wengine ndio wanajua vile utaamuka. Lakini siku ya leo walioweka Bartimayo barabarani walimkuta jioni hayuko pale walimwacha. Linasema leo hii nimekuondoa mahali walikuacha. Kama walikuacha sambega, walikuacha kama mtu wa kukopa na Madeni, ninasema as Lord liveth, ninakuondoa mahali waliokuweka. Bartimayo aliwekwa njiani na walizoea, walijua kila siku lazima tutampata hapo, lakini waliporudi walikuta samani. Ninasema samani, ninasema samani. Watu wa mkokoteni waliokuwa na beba Bartimayo, samani, ninasema samani. Watu wa wilibaro walikuwa na mubeba, samani. Hiyo mteja wako uliozoea wa wilibaro na mkokoteni hapatikani sasa hivi. Ninasema mtu aliye nyumbani, ninasema leo hii maadui watakuta samani waliokuweka mahali, wanajua utakaa pale milele. Wakati wataingia kwa harusi yako, wakikula keki, watakuta samahani. Hata kama walisema miaka yako imeenda, si hivyo. Maana Bartimayo wakati aliamka, alipopata Yesu njiani, walitembea pamoja. Wengine walikuja wakakuta jiwe lile Bartimayo alikuwa amelikalia, lakini Bartimayo hayuko. Walikuta jiwe, wakaona bakuli ile alikuwa anaomba nayo pesa, lakini yeye hayuko. Wakaona nguo ile ya umbega ulikuwa ameivaa, lakini yeye hayuko. Ninasema leo hii kuna watu walitarajia watakupata mahali ulikuwa mwaka uliopita, lakini siku ya leo mkono wa Mungu uliosaidia Bartimayo nimeuachilia kwako. Ninasema as I speak right now, ninasema simama, maisha yako yatembee, hiyo biashara itembee, hiyo anga yako itembee, hiyo huduma imekata itembee. Maisha yako siku ya leo ninayarejesha in the name of Jesus. Na Bartimayo alimfuata Yesu, na maandiko hayatuambii mahali walienda na yeye, lakini usitake kujua mahali Yesu atakupeleka wewe. Kama unataka tembea na yeye, usiulize mnaenda wapi. Destiny ya Yesu always lazima ni nzuri and the best of your life. Na maandiko inasema wakafuatana na Yesu, lakini wale wote walimzoea Bartimayo kwenye kukalia jiwe, walikuta yuko kwenye lile jiwe. Waliozoea kumtongeza Bartimayo, kumpeleka kwenye kivuli, walikuta sasa sio wa kupelekwa kwenye kivuli, anajipeleka. Ninakuombea roho ya kujipeleka. Ninasema leo hii mkono wa Mungu ukiwa juu yako, ninasema anga yako inajipeleka, biashara inajipeleka, ndoa yako inajipeleka, watoto wako wanajipeleka. Ninakataa kupelekwa. Wakati mwingine mambo ya kupelekwa, watu wengine watakuachia njiani, lakini Yesu akikuongoza atakupeleka to your destiny. Ninasema leo hii ninaombea watu wapone, watu walio na shida nyumbani, watu walio na matatizo. Leo hii ninaachilia nguvu za Bwana kwenye runinga yako. Bartimayo alikaa miaka yote, lakini one day Bartimayo encountered na Mungu mwenyewe. Ninanena na wewe sasa ukiwa nyumbani, ninasema today you gonna encounter the grace. Ninaachilia nguvu za Bwana, ninasema nguvu za Bwana kwenye maisha yako sasa, ninaachilia sasa. Ninasema hiyo jiwe umelikalia la shinda, ninasema utaliamkia leo. Hilo jiwe la ugonjwa utaliamkia leo. Hiyo jiwe la matatizo na la madeni umelikalia kwa miaka 2, ninasema utaliamkia. Ninaachilia nguvu za Bwana kwenye maisha yako right now. Nyosha mkono wako kwenye televisheni, ninaachilia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu Kwa ajili ya mtazamaji wangu, yaani Bartimayo, jina lake ni mwana wa huzuni, lakini ulibadilisha hilo jina leo hii katika jina la Yesu. Hiyo jina ya madeni, hiyo jina ya backslider, hiyo jina ya shinda na ulevi, hiyo jina ya vita na kuonewa, leo hii ninakubadilishia. Unaponyosha mkono kwenye televisheni yako, linaachilia nguvu za Mungu ziliogusa macho ya Bartimayo, wacha ziguse biashara. Linasema nguvu zake Bwana ziliogusa maisha ya Bartimayo, wacha ziguse familia hiyo, wacha ziguse watoto. Linaachilia upako sasa, linaachilia nguvu sasa, linaachilia neema, linakuondoa kwenye jiwe la shida lilomelikalia siku zote. Kuna watu wamekuonea, kuna watu wamekulaani, kuna watu wamekutukana, lakini siku ya leo sio vile walikujua. Bartimayo, Mungu amekupatia miliani miguu, Mungu amekupatia macho, Mungu amekupatia masikio, Mungu amekupatia procession, Mungu amekupatia prosperity, Mungu amekupatia wokovu, Mungu amekupatia marriage, Mungu amekupatia biashara na finances, Mungu amekupatia yani neema ya Bwana. Pokea. Mungu akubariki. Mtazamaji, Bartimayo alikuwa na shida kama wewe, lakini aka encounter the presence of the Lord. Today I am releasing the anointing of God upon you. You encounter the presence. You encounter the presence. Bartimayo alikuwa ametukanwa. Bartimayo kuna maadui walimwambia nyamaza. Bartimayo kuna watu walimwambia hauta make it. Lakini alisema hiyo jina nimelisikia, nitaliita mpaka lilete suluhisho. Haujaokoka, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimeliita jina lako, ninahitaji suluhisho. Sema amina. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watazamaji wangu leo hii ninawaondoa kwenye jiwe la matatizo, kwenye jiwe la madeni, kwenye jiwe la kutukanwa na kuonewa, kwenye jiwe la mateso, kwenye jiwe la magonjwa, kwenye jiwe la laana, kwenye jiwe la kiukoo ambayo matatizo ya kifamilia wewe ndio yanafuata. Leo hii as I speak before the Lord, ninakuondoa kwenye hiyo jiwe na ninakunyoosha mkono na kidole cha nabii, ukamfuate Kristo, ukaone neema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Mtazamaji wangu leo, Mungu akubariki. Bartimayo alikuwa anaomba omba, lakini haikumsaidia. Yesu ndiye alileta suluhisho. Nataka siku ya leo ujue, sio vile unajua kukopa, sio vile unajua kazi, sio vile unajua ujanja, sio vile unajua uko na bidii. Ni Yesu anaweza kusaidia. Nataka ushike sadaka yako, tutolee Mungu leo. Shika simu yako na Mungu akubariki. Hiyo simu nataka unitumie sadaka mbele za Mungu. Utume sadaka isimamie kipindi hiki leo. Wewe mwenyewe unitumie ile Mungu atakupatia, hata kama ni mingi au kidogo. Ngiri iwe ni mamia, iwe ni 500, iwe ni 200, iwe ni 300, iwe ni ngiri 5, chochote leo nataka wote wanaoniangalia uachilie sadaka mbele za Mungu kupitia hiyo namba kwenye haya madhabahu, na mimi nitasimama na wewe. Jina langu litaapia kwako na lako litaapia kwangu, nitalipeleka mbele za Bwana. Mungu akubariki. Sadaka yako hiyo ndio namba ambayo utakayotumia ulipie kipindi ya leo. Nataka useme, mimi nimeamkia jiwe la shida, nimesimama na kipindi cha TV za Neema ya Msalaba. Mungu akubariki. Wiki ijayo masaa kama haya tutaonana. Kumbuka watu wa Mombasa, kanisani ni Kongowea, hapo karibu na main gate Masandukuni. Watu wa Gikomba, tupatane Gikomba. Gikomba ni famous upande wa Kamukunji Ground, katikati ya Kamukunji Ground na Jua Kali, hapo karibu na bridge ya miguu, karibu kanisa kubwa Neema ya Bwana. Tutaendelea.
Wiki ijayo. Barikiwa.
Wewe ni Mungu
Ay, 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 ay.